Ndo kanunua basikeli ndogo hivi jamani. Sasa mimi basikeli nitaiweza hii? Kaka jamani, kanifananisha kama mimi ni mtoto au? Ah, nione kama eh. Hey. Kaka siku hizi amechanganyikiwa, sio siri. Yaani basikeli ndogo hivi ananunua eti niende ndio naenda kuemelea sokoni. Kweli, basikeli ndogo hivi. Hapana, mimi siwezi. Aiuze anunue nyingine kubwa. Mimi basikeli siwezi kwa kweli. Yaani siwezi. Siwezi mimi basikeli ya hivi. Kaka naye sijui na mapenzi anamchanganya kuto kuoa. Ndio anakuwa na mawazo mengi. Oh, kwa kweli. Hapana, kwa kweli jamani.
Kumbe mume wangu ndo una nywele nzuri hivi.
Na nywele unadhani ni mchezo?
Hmm.
Unaona nywele mbaya?
Na ukisifiwa sasa unavyojikuta.
Mm. Sasa wewe utajikataa.
Ukipewa vyeo unajiona wewe ndo wewe.
Eh, mimi ndo mimi.
Bwana uoge nywele chafu kama nini?
Hiyo wivu tu.
Wivu gani? Sasa nisikuambia ukweli, ukweli unauma.
Hizo ni wivu.
Ukweli unauma.
Wewe una nywele hizo.
Hmm. Nywele zangu zinazidi hapa. Au nifungue kilemba uone.
Mm. Kwani zinazijua?
Unazijua, umezijulia wapi?
Hapo nikizitazama hapo. Ukinusa tu kipindupindu rangi.
Kwa umeamua unitusi.
Ah, sija kutusi wewe, mbona umenitusi hapo?
Mimi sijakutusi, si ni ukweli jamani unazungumzwa.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani?
Yule dogo aliyekuja hapa jana.
Dogo gani?
Yule shemeji yako nilikutambulisha jana usiku mchana hapa. Unajitoa unajizima data wewe.
Sasa kama simkumbuki niseme au?
Kuna dogo hapa nikuja kukutambulisha hapo ndani sebuleni.
Oh, namkumbuka ndio.
Yes, unamkumbuka? Ehe. Yule jamaa bwana ana chuma hapa.
Chuma gani tena? Mbona mi sijui na hujawahi niambia.
Unaka sasa nampenda huyu dogo huyu.
Dogo gani?
Huyu dogo hapa.
Huyu mapepe hapa.
Wewe.
Watawezana au ndo kama nisizungumze mengi.
Sasa sikiliza sasa. Nataka utusaidie na yule dogo.
Dogo gani? Huyu huyu.
Utusaidie kumconvince yule dogo.
Sasa mimi nawasaidiaje?
Yaani kumshauri, anampenda kweli kweli rafiki yangu.
Kwa hiyo akashindwa kumfuata yeye mwenyewe.
Ah, ah. Yaani kuna jinsi ambavyo yani haziivi kidogo, yani si unajua yule dada, si unamfahamu lakini alivyo.
Sasa anafuataje mtu ambaye hazihivi?
Yaani madada si mnakuwa yani tuseme mnataka hamtaki.
Watawezana?
Yaani kifupi mko mnatongoza na wewe ulinisumbua hivyo hivyo.
Hata kama hatakwi hawamtaki tu, sio kwamba aforce.
Wewe si ulinisumbua hivyo hivyo.
Mimi hapana, mimi siku moja tu nishakubali.
Eh. Sasa na yeye ni siku moja hiyo hiyo. Sasa nitakuwa uweke kamkazo kidogo.
Sasa mimi nawasaidiaje hapo?
Yaani unamsaidia ili amchukue, yani tuseme undugu uive. Yaani si unajua yule ni rafiki yangu kabisa sasa.
Kwa hiyo wewe kumfuata umeshindwa, si umfuate mwenyewe.
Mimi nitamfuata, lakini wewe mwanamke mwenzie sasa. Mbona mbishi?
Hata kama kuna kazi zingine ya jamani, si wanawake hatuwezi.
Ah, sawa. Mimi nataka niseme.
Usinitwishe mizigo jamani.
Tuseme umekataa.
Siwezi.
Huwezi?
Mm.
Kwa nini?
Siwezi tu.
Utaweza tu.
Labda nikajaribu nione.
Mm.
Sio niende aanze kunishushua mtoto wa watu.
Ungekataa ukaona.
He. Na akinishushua tunagombana.
Mm. Akisha mgombaneje sasa?
Tunagombana na wewe, wewe si ndio umeniagiza au?
Ah, haya basi tutagombana na mimi, nenda kumwambia.
Leo leo.
Yaani iwe saa hii ukikutana wewe mwambie.
Leo sina muda wa kuongea naye.
Alafu hizo nywele zitane ziwe vizuri, niwe smart.
Leo niko busy na wewe. Ko labda nionane naye kesho, sio leo.
Mm. Tuseme mimi ni wa kushinda hapa. Mimi msukule.
Ih, msukule sipo na mke wako au?
Ah, na mimi naondoka sasa hivi.
Kwa leo kushinda na mke wako kazi.
Weekend.
Unaonekana msukule.
Weekend.
Na weekend zenu.
Eh, weekend.
Nasubiri tuone.
Haya, hamna shida.
Okay.
Haya.
Je, nikutane upendeze.
Tana vizuri sio
So uanze kujikuta hapo, uanze kuwapata mabinti za watu.
mimi siumiagi kichwa. Wewe hicho kichwa hicho kichwa hakiumii, wewe tana vizuri.
Nikukute uone. Nikukute na mabinti za watu ndio utanijua.
Mm. Mm.
Utajua hujui.
Kwani wewe ni mama?
Utaniona upande wa pili.
Mm.
Nikichukiaga nakuwaga mbaya mimi.
Na wanawake wafupi kwa wivu tu ni hatari.
Wewe mrefu.
Nafuna sisi tunajikaza.
Wewe kwa urefu gani ulionao?
Haya bwana.
Aisee, ngoja nimtafute jamaa wangu nisikie kama ameshanirekebishia pale mchongo wangu. Maana naona namba yake hapa saa hii hapa.
Halo kaka. Habari ya uzima? Kwema kabisa, uzima upo. Safi kabisa. Shemeji ya jambo. Namshukuru Mungu. Sema tu bado nafsi yangu haijakaa sawa kabisa kwa sababu nahitaji kujua kinachoendelea kuhusu yule binti. Vipi, ushaongea naye? Bado? Kaka, mbona nicheleweshea? Si unajua mimi yani sina furaha kabisa wakati huu. Jaribu kunisaidia ndugu yangu, yani pale yani sina amani kabisa. Natamani niwe naye. Wewe unajua kabisa uhalisia wangu kwake, yani sijiwezi. Kwa jaribu kuunganisha kivyo vyote, nisaidie. Leo naomba utafute nafasi basi uweze kuongea naye, kwa sababu unaishi naye hapo karibu, inaweza ikawa rahisi. Mimi saizi nimetulia nyumbani, yani sielewi. Nimetulia zangu tu. Basi sawa, jaribu kunisaidia kwa hilo. Utakuwa umefanya jambo la mbolea sana. Sawa, nasubiria majibu yako. Okay, poa. Asante kaka. Sawa.
Ndio.
Bwana, kuna kitu nataka niongee mimi na wewe.
Sawa.
Kuna jamaa nimekuja naye hapa, rafiki yangu kama wewe hivi. Tumeshibana vibaya mno. Lakini sasa hapa nimekuja naye hapa, kamuona mdogo wako alivyonihadisia yeye. Akajaribu kumtongoza mdogo wako na jamaa amemuelewa vibaya mno. Na jamaa alishaniwahi kuniambia nataka ji kukuoa, maana yake yani.
Mm.
Ehe. Sasa bwana, huko napo sasa yule mdogo wako amuelewe hata kidogo.
Mm.
Unaona?
Sawa.
Sasa amemuona hapa kwangu, nimekuja naye kibahati mbaya tu, akamuona kumbe jamaa mwenyewe, dada mwenyewe anaishi hapa. Ndo ako nani hapa hapo, wamechenjiana kidogo.
Mm.
Lakini sasa mimi sikujua kama wamechenjiana, kwa maana mimi nilikuwa ndani, wao wako nje.
Mm.
Sasa nachokuomba, nataka kuongea na mdogo wako ikiwezekana. Ehe, jamaa yani amekuja kiheri kabisa, hata akaja kulalamika kwangu, sio mtu mbaya. Angekuwa mtu mbaya asingekuja hata kuja kwangu kulalamika.
Kwa maana inaonekana kwamba alivyokuja kukutembelea wewe ndo kamuona kagundua kwamba tunaishi hapa.
Mm.
Na maana alikuwa hajui kama tunaishi hapa.
Ehe.
Kumbe washatengeneza mambo yao huko kwanza, wakaonana na nini na nini, au dada tayari shamwambia kwamba anaishi hapa
Ehe. Hamna, yani wameonana kighafla.
kigafla.
Eh. Na jamaa huko sijui ameongea kitu gani, sijui amechefuana, ndo akaja huko na mawazo vibaya mno.
Ah.
Akaja kunihadisia, bwana, kuna dogo nampenda yuko hapa kwako.
Mm.
Unaona? Sasa hapo sijui tutafanyeje.
Na mdogo wangu navyomjua sasa, itakaa sawa kweli?
Eh. Yani kiufupi ni kwenda naye polepole. Anaweza kukaa sawa. Akitushinda basi tunaachana naye.
Lakini sasa nikuulize kaka, huyo mtu unamfahamu kweli kweli?
Huyo dogo yani
Tusije tukamuuza mdogo wetu, ndugu yangu.
Siwezi nikakuuza kwa maana wewe si ndugu yangu hadi kwani sijakuuza? Kwa nini nimekubali ukaje kuishi hapa kwangu?
Ndio.
Sasa ni rafiki yangu kama wewe hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Yaani
Kwao wakoje? Asija kawa mchawi bro.
ni mtafutaji, sawa?
Sawa.
Ni mtafutaji. Kwao wako vizuri. Au mambo ya uchawi mwanangu, mimi sio kamchapi mwanangu. Mimi sio kamchapi. Unasikia? Mimi sio kamchapi.
Ah, chekesha. Ndio.
Sasa kama mambo ya uchawi na wewe umekujeje? Kama nyewe ni wachawi, mbona sijawaambia nyewe wachawi mkaje kuishi hapa kwangu?
Hawa si tumeshi wote kule mwanangu, si unajua.
Mimi naamini Mungu peke yake, sio mambo ya uchawi. Ya uchawi ya nini? Wewe nikubalie kwanza, ukikutana nayo yule jamaa nitakuonyesha yule dogo mwenyewe.
Sawa.
Mtakutana kwa maana nisema atakutafuta na yeye. Ila jaribu kuongea na wewe.
Sawa, ngoja mdogo wangu mimi tajaribu kuzungumza naye, labda nimsikilize ana mawazo gani.
Kwanza usimshtue yule dogo.
Sawa.
Kwa maana mtachinchiana.
Kwa maana huko nyuma umeshachenjiana na mchumba mwenyewe. Sasa kilichopo natakiwa wewe mkutane yule dogo kwanza. Umeelewa lakini? Mkikutana naye sasa yule dogo ndio uje umwambie naye ukilizika kabisa. Uje ufanyeje? Ongea naye mdogo wako. Umeelewa lakini?
Naweza kuja.
Yaani kiufupi atakuja. Yaani amesema lazima atakutafuta kwa hali yoyote.
Tuonane kwanza. Sio mbaya japo mimi sio mwolewaji, mimi ni kaka yake, sawa? Lakini pia sio mbaya tukimsaidia dada yetu kwa sababu hatupendi na yeye aje angukie sehemu mbaya. Sawa, tunatamani angukie sehemu nzuri ili na yeye apate maisha, apate cha kumsaidia baadaye, apate familia, sawa? Kwa hiyo hatuwezi tukaongea mengi sana kwa sababu yeye ndo atakayependa. Japo mdogo wangu mimi namjua mapepe mengi sijajua, lakini tutajaribu kumwelekeza, tutajaribu kumwambia kama kabisa umenithibitishia huyo dogo yuko vizuri. Sio mbaya, mimi mwenyewe natamani sana na mimi nipate shemeji bwana, kwa sababu kidogo sio mbaya kaumri umri kanaendaenda, sio mbaya kwa sababu tayari ashaanza kucheza miaka 18, shule amemaliza, japokuwa mambo yamekuwa magumu magumu, sio mbaya. Kwa mambo mengine nafikiri atakaa sawa.
Sasa hayo yote bwana ni mbele ya safari.
Ndio. Sawa.
Kumjua na tabia gani nini ni mbele ya safari. Kwanza tumalize hili kwanza.
Aha.
Alafu na wewe ndio maana mdogo wako anagoma, ukimshauri anakaza na wewe ni baba likubwa.
Sawa.
Tafuta chombo.
Halo, mambo, uko wapi? Aya, fanya wai nikute geto sasa hivi.
Aya, poa, nakuja.
Poa.
Pacha Killer on the beat. Pacha Killer on the beat.
Fungua bwana.